Kwa hakika mara baada ya kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, MwAnA kWeTu amepigiwa simu na jamaa zake kadhaa ambao waliwahi kugombea kura za maoni na Dr. Ndugulile tangu mwaka ule wa 2010.
Habari za huko?
Nashukuru Mungu.
Bwana, nimekukumbuka bwana, jamaa amefariki Ndugulile rafiki yangu.
Bwana, nimeona kwenye mtandao, nimeona nilipata jana usiku.
Mimi nilikuwa sijui ndo naona sasa hivi bwana.
Mimi nafahamu taarifa nilipata usiku.
Maana yake uchaguzi Kigamboni tena.
Uchaguzi kwa hiyo inabidi hapa niingie tena.
Ah, hiyo ingia. Hiyo ingia.
Hivyo hapa ngoja niwaamshe amshe kidogo sasa.
Sawa sawa. Halo. Ndugulile.
Naanza kuzifikiria nguo zangu za kijani sizivaa muda mrefu.
Sawa, yaani nilipona tu taarifa nikasema kweli mpigie adili.
Bado uko Mwanza?
Mimi wamenihamisha wamenipeleka Musoma rafiki yangu. Jamaa.
Mfano sasa hivi utakuta kuna majority wanakuambia kwamba jamaa alikuwa anajiangalia, hamna kitu alichofanya Kigamboni, lakini sisi tunaojua tutakwambia no, Kigamboni kitu kimefanyika. Na kati ya greatest achievement ni kuwa na kitu cha kwanza kuwa na manispaa, na ni manispaa wilaya ikuwepo, manispaa ikuwepo. Kingine, wananchi, kuna kitu kimoja kibaya sana siku zote huwa nawaambia, unajua watu hizi siasa wazijui, yani siasa watu wanasimuliana, kila anayesimulia akikosea kitu hakuna anayefanya fact check, aliyesikiliza naye anaongea kama yule aliyekosea. Huwezi ukamlaumu mbunge kwa kutofanya maendeleo kwenye jimbo. Katiba imeeleza kazi za mbunge, lakini kupeleka maendeleo jimboni si miongoni mwa kazi za mbunge, kwa sababu ukitaka kugundua wewe umekuwa mkurugenzi wa halmashauri, niambie ni wakati gani bajeti ilibidi itumike kwa approval ya mbunge, au mlitakiwa mumshirikishe mbunge kabla mjaanza kuimplement? Hakuna. Ndio hicho mimi niliwaambiaje, kinapofanyika kitu wabunge wanatembelea tu nyota. Serikali inapofanya kitu sehemu fulani ujue imeamua kiende kule, na haitaangalia pana mbunge wa upinzani au wa CCM. Unaona, ni serikali imeamua kwamba sasa tupeleke maendeleo pale. Unaona, wala sio kwamba mbunge kapigania. Wanachofanya wabunge wanatembelea nyota. Mbunge kazi yake ni, ana kazi tatu tu: kuisimamia serikali, kuishauri na kuiwajibisha itakapobidi.
Miongoni mwa matukio ya kuvutia mwaka wa 2010 ni vituko vya watiania wa CCM ndani ya posta ya wagombea hao, na mojawapo ya tukio ni wagombea wote wasiopungua 22 walizunguka eneo la Kisarawe A na Kisarawe B na baadaye kufanya mkutano wa mwisho wa jioni katika eneo la Toa Ngoma, ambapo wagombea hao walipigana fitna kweli kweli, chupu chupu, washikane mashati.
Pesa nyingi nimepoteza ewe Mary, wewe unayenisumbua, halafu sasa unanikimbia, nikifika nyumbani.
MwAnA kWeTu na Tadeusi Musembi walipigwa fitna kuwa wao walikuwa wagombea geresha na ndio maana hawatoi rushwa na wanatokea vyombo vya ulinzi na usalama, hivyo wana CCM wasiwape kura. Haya yalisemwa ndani ya basi la wagombea na wagombea wengine, na hivyo hata maswali wakati ya kujinadi yaliulizwa baada ya kupenyezwa na wagombea wenzao. MwAnA kWeTu aliulizwa swali hilo mara nyingi, na yeye alijibu kuwa ni mgombea wa kweli na nia yake ni kuwasaidia wapiga kura kama wakimpa nafasi ya kuiwakilisha CCM na kuwashinda wapinzani. Aliongeza kuwa hana pesa ya kuwahonga. Makwega alinadi kuwa yeye anafanya kazi TBC kama mtayarishaji vipindi na mtangazaji na sio askari, na hajawahi kuomba wala kutamani kazi hiyo. Japokuwa angekuwa askari, angekuwa askari mzuri wa miguu, maana miguu yake nyayo zake haziko kama nyayo za tembo na anao uwezo mkubwa wa kutembea kwa miguu umbali mrefu.
Pesa nyingi nimepoteza ewe Mary, kwa wewe unayenisumbua, halafu sasa unanikimbia, nikifika nyumbani sikuoni. Wowowo, ninakwambia nimeshapata mwingine wa kushinda wewe. Wowowo, ninakwambia nimeshapata mwingine wa kushinda wewe. Pesa nyingi nimepoteza ewe Mary, kwa wewe unayenisumbua.
Wajumbe na wanachama wa CCM wakawa wanacheka, maana baadhi ya wagombea walikuwa na watu wao, wakawa na rekodi namna baadhi ya wagombea wanavyojinadi, akiwamo MwAnA kWeTu, na hiyo ikawa inatumika kama kujibu hoja za kuwaponda wenzao. Joto ya mashambulizi sijui kwa nini yalilengwa kwa vijana wao wawili, yani Kazimbaya pamoja na Tadeus ambao walikuwa bado vijana mno. Tambo za kutupiana maneno zikahamia ndani ya basi la wagombea. Nyie si mnasema mie askari, mbona Dr. Faustin Ndugulile baba yake aliona mambo magumu akaenda kwa Jakaya kulialia. Jakaya akamwonea huruma, akamuuliza yule mwanao daktari yuko wapi? Baba yake Dr. akajibu mwanangu yupo Afrika Kusini. Jakaya akasema haya haya, mwambie arudi haraka haraka aje agombee ubunge wa jimbo la Kigamboni. Shabash, mpo hapa kwa hisani ya Jakaya tu. Je, jimbo la Kigamboni limekuwa bara la Afrika wakati wa Berlin Conference? Watu wakawa wanacheka ndani ya basi. Baadhi ya watu wakawa wakali, hasa wagombea wenye asili ya mkoa Mara ambao walikuwa wengi, akiwamo Mheshimiwa John Makombe Kibaso na bwana mmoja alikuwa anaitwa Kiboko. John Makombe Kibaso akauliza, wewe Kazimbaya unasema nini? MwAnA kWeTu akajibu, jimbo la Kigamboni limekuwa bara la Afrika wakati wa mkutano wa Berlini. John Makombe Kibaso akasema, Makwega, kwa nini mnatunyima raha katika hizi kampeni? MwAnA kWeTu akamwambia John Kibaso, na wewe umesahau nini uko bungeni Dodoma hadi urudi tena, maana ulibahatisha wakati wa Mrema alipokuwa anakwenda TLP. Kibaso, unataka ukajisifie kwenu huko Mara? Mimi ni mbunge wa majimbo ya Dar es Salaam, na wewe ulikuwa ubunge wangekewa tu. Temeke haikutosha, sasa unaitaka Kigamboni, nenda kagombee mkoa wa Mara. Tambo zinaendelea na hili la John Kibaso likaleta maneno makubwa, ambapo kukatokea fujo ndani ya basi ili MwAnA kWeTu sasa apigwe. Kumbuka John Makombe Kibaso ana mwili mkubwa, naye MwAnA kWeTu ni mwembamba. Watu wamesimama wanasema ndani ya basi. Mchumwa Abdurahmani Msomi ambaye alikuwa ni mbunge anayemaliza muda wake, Brigadia mstaafu Harun Othman, wakaingilia kati wakasema Makwega apigwe. Mbona nyinyi mnampiga maneno makali, yeye anacheka tu. Kuweni wavumilivu, na hizo ndizo siasa. Gomvi lisha salama.
Let me tell you, when I had you to myself, didn't want you around. Those pretty faces always made you stand out in a crowd. But someone picked you from the bunch. One glance was all it took. Now is it much too late for me to take a second look? Oh, baby, give me one more chance. Won't you please let me back in your heart? Oh,
Safari iliendelea na kila mgombea akawa anashuka kituo chake, huku magari ya familia zao yakiwachukua vituoni. MwAnA kWeTu alipofika kituo cha Mbagala Sabasaba, alikuwa ndiye mgombea wa mwisho kushuka na kuwaacha vijana wa CCM Taifa waliokuwa wanasimamia zoezi hilo, na dereva wa basi hili akaelekea Temeke, makao makuu ya CCM wilaya Temeke. Kwa hakika msikilizaji wangu, hiki kisa kinakumbukwa na MwAnA kWeTu siku ya leo, huku sasa jimbo la Kigamboni lipo wazi na swali la kujiuliza, je, nani atakuwa mbunge wa Kigamboni? Au yale ya Kigamboni kama bara la Afrika wakati wa mkutano wa Berlin yanarudi tena? Kulijibu swali hili, inaonekana kuna kila dalili kuwa Dr. Faustin Ndugulile hakuwa na nia ya kugombea tena ubunge wa Kigamboni mwaka ule wa 2025, na ndiyo maana akarudi katika mambo ya taaluma yake huko WHO. Hili linaaminiwa na MwAnA kWeTu na hata nduguye Tadeus Musembi, ambao wanazifahamu mno siasa za Temeke, siasa za Mbagala, siasa za Kigamboni na siasa za Dar es Salaam, wanaamini hivyo. Wapo wanaoamini kuwa ndugu Paul Makonda anaweza kugombea ubunge Kigamboni. Hili MwAnA kWeTu anasema sio sahihi, maana kuna dalili nyingi za wafanyabiashara wakubwa kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni. Hakika ndio walioweza kupanga matokeo ya kura za maoni jimbo la Kigamboni mwaka wa 2020, na pengine walishapanga mapema kushika kiti hicho. Nyuma ya pazia kukiwa na dhana kuwa Rais John Pombe Magufuli alidumaza mji wa Kigamboni. Hivi sasa ilitakiwa liwe eneo hilo limebadilika kabisa. Swali la kujiuliza, je, Rais John Magufuli alikuwa anafahamu nini juu kipi juu ya Kigamboni? Swali lingine la MwAnA kWeTu ni je, CCM inaweza kuzuia wapiga kura masikini kufanya maamuzi mengine kama wakitambua wanachokitaka? Je, wapiga kura masikini wanaweza kufanya vinginevyo, iwe ndani ya CCM au kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili kuongoza jimbo hilo? Haya ni maswali ya MwAnA kWeTu, lakini majibu yake yatapatikana muda si mrefu. Ndugu Musembi anaamini kuwa Dr. Ndugulile alionyesha uhodari wake wa kukaa bungeni kwa miaka 14 alafu kurudi katika taaluma yake, ambapo wengi wa wabunge ndani ya vipindi viwili wakishatoka bungeni huwa ni vigumu kurudi katika taaluma zao, wanakuwa tayari wameshapotea njia. MwAnA kWeTu anatumia makala haya kuwakumbusha wasikilizaji wake kuwa eneo la Temeke ambalo awali Kigamboni na Mbagala ilikuwa ndani yake ilikuwa na mbunge anayefahamika kama Ali Mchumo ambaye aliongoza jimbo hilo kwa vipindi viwili, mwaka 1975 hadi mwaka 1980, yani wakati ule wa tano na kidogo CCM, na mwaka 1980 hadi mwaka 1985, akishika vyeo kadhaa kama naibu waziri wa mambo ya ndani kipindi kile cha vita vya Kagera, na baadaye balozi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa. Huyu akiwa ni mdengereko mwenye akili. Kwa MwAnA kWeTu anatambua kuwa wapo wanatemeke kadhaa waliofanya vizuri bungeni na baadaye kutumika kimataifa kama alivyo Balozi Ali Mchumo. Kweli wandengereko watani wangu, sasa hivi mnaturudisha kupiga kura na vivuli. Hawa msikilizaji wangu ni watani wa MwAnA kWeTu. Hawa ni wandengereko wa leo, sio akina Balozi Ali Mchumo.
I'm wiser now. I'm not the foolish girl you used to know so long ago. I'm stronger now. I've learned from my mistakes which way to go, and I should know. I put myself aside to do it your way, but now I need to do it all alone. And I am not afraid to try it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I'll live my life the way I feel. No matter what, I'll keep it real, you know. Time for me to do it on my own. Yeah.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu anakumbuka namna wajumbe wa CCM walivyokuwa wakikimbilia maboresho ya Dr. Faustin Ndugulile wakati ule, wakati wa kura za maoni CCM mwaka wa 2010. MwAnA kWeTu anawaomba wale na kuwakumbusha wale waliofanya hivi wakumbuke kutubu mapema kabisa. Na hii Hali hii isijirudie tena jimboni Kigamboni utakapofanyika uchaguzi wa kura za maoni. Kigamboni, Mbagala na Temeke ni maeneo ya asili ya watu maskini ambapo kuwaonga ni jambo jepesi sana, na kwa mwanasiasa mwenye fedha anaweza kushinda kwa urahisi mno. Wakati wa kampeni watu maskini wanadhana kuwa tajiri anaweza kutumia fedha zake kuwasaidia katika maendeleo, ambalo hilo MwAnA kWeTu anaamini sio sahihi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa inahisiwa hata enzi za kina marehemu Abasi Gulamali, mbunge wa Kilombero wakati huo. Kwa jimbo la Kigamboni, matajiri wapige hesabu zao vizuri, halafu wataona. Kikubwa kuna usalama mkubwa sana kwa mfanyabiashara akiwa sio kiongozi, akiwa sio mbunge, kuliko akiwa mbunge. Hata kama matajiri na wafanyabiashara wakigombea jimbo la Kigamboni, wapiga kura baadaye watakuwa na nafasi ya kuchambua pumba na mchele kwa uzoefu wa majimbo yaliyowahi kuongozwa na wafanyabiashara. Je, yatakuwa na tofauti na majimbo yanayoongozwa na watu wa kawaida? Shabaha ya tatu ya makala haya ni kuyakumbuka maisha ya siasa ya Dr. Faustin Ndugulile yalivyokuwa wakati huo na wale waliokuwa jirani yake tangu mwaka 2010 hadi mwaka wa 2024 ambapo amefariki dunia. Shabaha ya nne ya makala ya haya MwAnA kWeTu anakumbusha wasikilizaji wake juu ya Balozi Ali Mchumo ambaye ni mdengereko mwenye akili ambaye alikuwa hawaongi wajumbe watano na CCM na alikuwa anashinda kwa haki jimbo la Temeke wakati huo hadi alipomwachia Ali Masudi Bedui mwaka 1985 na kuwa mbunge mpya wa jimbo la Temeke wakati huo. Shabaha ya tano ya makala haya na kuomba utambue kuwa pale ndani ya basi wagombea wa kura za maoni CCM mwaka 2010 John Makombe Kibaso na Dr. Faustin Ndugulile walipokasirika wakataka kumtwanga twanga MwAnA kWeTu. Watu wawili walimtetea MwAnA kWeTu, nao ni Mheshimiwa Mwanchumu Abdulrahman Msomi ambaye awali alikuwa mtumishi kutoka ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mtu wa pili aliyemlinda MwAnA kWeTu siku hiyo alikuwa ni Brigadia mstaafu Harun Othman ambaye awali alikuwa mwambata wa kijeshi wa Tanzania nchini Misri. MwAnA kWeTu alipewa ulinzi siku hiyo na ndugu wao wawili, na leo anawakumbuka kwa heshima yao.
Yeah. It's over now. I can't go back to living through your eyes. Too many lies. And if you don't know by now, I can't go back to being someone else. Not anymore. I never had the chance to do things my way. So now it's time for me to take control. And I am not afraid to try it on my own. I don't care if I'm right or wrong.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu Kigamboni kama bara la Afrika wakati wa mkutano wa Berlini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Time for me to do it. Oh, I start again, go back to one. I'm running things in my way. Can't stop me now.